Kikeke, kuna maswali matatu. Mimi naitwa Goodluck, natoka EFM. Nitaka nifahamu moja, mna target labda mbeleni kwenye kugawa hivi vifaa tiba kwa kina mama. Target yenu nyinyi ilikuwa ni wangapi hawa kina mama? Lakini swali la pili, mnaenda na magari 100. Haya ni magari. Je, msafara pengine mnataraji kuwa na watu wangapi ambao watashiriki kwenye hii safari yenu na huko Pangani? Lakini la tatu unaweza ukalijibu au unaweza usilijibu. Mmoja wa wanahabari ambao walipata bahati ya kufanya mahojiano na Mheshimiwa Rais mwanzo kabisa ni wewe Kikeke. Nataka tathmini yako fupi, miaka 4 ya Samia. Umeona nini?
Shukran sana. Taanza na mwisho, good luck. Tathmini yangu kusema kweli, kwa mtazamo wangu kibinafsi ni nzuri. Na moja ya vitu ambavyo vili ni shawishi kurudi Tanzania ilikuwa ni kuona kwamba kuna mambo yanakwenda vizuri, kuna maendeleo yanatokea, kuna fursa zaidi zinajitokeza, na ningeweza kusalia Uingereza mpaka nikafika miaka 70, lakini nikasema kwa nini nizeekee Ulaya wakati naweza nikaja Tanzania, na kwa ajili fursa ambazo zipo nikasema wacha nirudi nyumbani. Kwa hiyo tathmini yangu, nilizungumza na Dr. Samia Suluhu Hassan, nimefanya naye interview mara mbili, 2021 na 2022. Na zote kusema kweli jinsi nilivyozungumza naye na nikamsikiliza, nikaona dira yake, nikaona mwelekeo wake, na kama nilivyosema kibinafsi ni moja kati ya mambo ambayo yamenishawishi niweze kurejea nyumbani, na nafurahia sana kuwepo nyumbani kusema kweli. Nafurahi sana kuwepo nyumbani, sijutii uamuzi wa kuondoka Uingereza. Nilikuwa naangalia mpira juzi wa ligi ya Uingereza, ile mechi ya Arsenal nadhani, nilikuwa nasikia mtangazaji anasema usidanganywe na hili jua linalowaka, kuna baridi sana. Hakuna kitu kilikuwa kinanitesa Ulaya kama baridi. Kwa hiyo nafurahi nikiwepo hapo bwana. Nafurahi niko nyumbani na kuna fursa nyingi sana za kutosha. Watu wangapi wanakwenda? Kama nilivyosema ni sherehe hii. Hii sio shughuli useme ile rasmi. Kwa hiyo una 4x4 yako, una ndugu zako, una majirani, una uko peke yako, unataka kuingia kwenye msafara unaingia, tunakwenda, tunafurahi pamoja. Kwa hiyo idadi hatuna, lakini watu wote wanaweza kutokea. Unakumbuka kwenye Land Rover Festival watu wanakuja jinsi wanavyoweza kuja. Kwa hiyo ni karibu kama hii ni sherehe kusema kweli. Kwa hiyo kama nilivyosema, Uingereza wanasema the more the merrier, tunapokuwa wengi ndo shangwe linakuwa linanoga zaidi. Samia kit ngapi zipo? Ziko zaidi ya 1000. Kwa hiyo ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi za kutosha kabisa. Kina mama wasio na wasiwasi katika njia ambayo tutapita. Sidhani kama tunaweza tukaishiwa nazo, lakini kama ikitokea tukakutana na idadi kubwa kupita pengine hizo kit ambazo tuko nazo, tutahakikisha kwamba tunachukua namba zao ili tuweze kuwafikishia katika muda mwafaka kabisa.
Sawa.
Asante sana. Tunaona kuna mtu pale. Nitakuja kwako.
Nilitaka kufahamu kwa miaka 4 ya Rais Samia, wewe kama mwandishi nguli umeshajibu la kwanza, lakini nataka kufahamu ushiriki wa wanawake kwenye masuala mazima ya uongozi, na unaweza ukaona nini kwenye uchaguzi wa mwaka huu, tutegemee nini kwenye majimbo?
Kwenye majibu sina uhakika kitu gani kitatokea, lakini ninachoweza kusema ni kwamba tumesherehekea juzi siku ya wanawake duniani. Tumeona mimi nilikuwa Arusha pale kwenye shughuli za kitaifa wakati hata rais alikuwa pale. Jinsi kwanza idadi ya viongozi wanawake ambao tunaona inavyoongezeka, ushiriki sasa hivi wa wanawake unazidi kuongezeka, na mimi ningependa sana kuona katika uchaguzi huu nafasi mbalimbali, nimezungumzia majimbo, tuone wanawake zaidi pia wajitokeze kuwania nafasi za uongozi, sio kwenye majimbo, kwenye nafasi za udiwani, kwenye nafasi zote za uongozi, na ni jambo zuri kusema kweli, kwa sababu mfano unaonyeshwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaongoza nchi. Kwa hiyo kama tuna kiongozi mwanamke, kwa nini tusiwe na viongozi wengine wengi zaidi katika ngazi mbalimbali? Kwa hiyo hisia zangu pengine zinanituma kwamba katika kipindi hiki cha miaka 4 Dr. Samia Suluhu Hassan bila shaka yoyote amehamasisha wanawake wengi, pengine walikuwa wakisita sita kutogombea, watajitokeza kwa wingi zaidi katika nafasi za uongozi. Naam, asante sana.
Mimi naitwa
Unajua tunakwenda kwa taratibu, na kama ulivyosikia ni kwamba tunapotoka hapa, tunapotoka Dar es Salaam Tutakuwa tunakwenda taratibu sana. Msafara wa magari 100, hatukimbizani. Unaona? Na tunasimama njiani kwa ajili ya kugawa Samia Delivery Kit, kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, kwa ajili ya kuangalia mandhari, kwa sababu vyombo vya habari pia vitakuwepo njiani tunapopita kwenye mbuga, tutaonyesha mbuga yetu. Kwa hiyo hakuna haraka, hatuna uharaka kabisa. Tunapoondoka tunaweza tukachukua siku nzima kutoka hapa mpaka kufika Pangani. Sio mashindano kabisa. Lengo kama nilivyosema ni kuonyesha dunia, ni kuonyesha nchi yetu, ni kuonyesha Tanzania kwamba ustahimilivu, kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile kuonyesha miradi yetu na kuonyesha nchi yetu kwa ujumla.
Kuna kitu ambacho hujanielewa vizuri. Nitaka kwa sababu ni tarehe 5 mpaka tarehe 8.
Ndio. Hizo siku nyingine tukishafika tukapokelewa Pangani sasa kule na Awesu, kutakuwa na shughuli nyingine za kule kule kwa siku tatu hizo.
Huu msafara hizo siku nyingine matukio gani za kule kwa siku tatu hizo? Okay, hapo nimekuelewa.
Shangwe linahamia Pangani.
Sawa. Hapo nimekuelewa.
Sawa. Mimi ningependa kujua kitu kimoja. Ni wazo zuri sana na tumesema ni magari 100 kuelekea Pangani, si ndio? Naamini kuna ambao watapenda kushiriki. Tumejipangaje pengine kuwapata au watu 100 wenye hao magari, ikitokea labda wamezidi labda 100 ni 150, hiyo ikoje?
Nadhani kama yatazidi itakuwa vizuri zaidi. Unajua, tunakumbuka Rais mkuu wetu wa mkoa wa Arusha alifanya festival ya Land Rover na alikuwa ameweka idadi na zikaenda mpaka zikapitiliza. Kwa hiyo Waingereza wanasema the more the merrier. Kama zitakuja nyingi zaidi itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hii sherehe ni ya kusherehekea rais wetu, kusherehekea nchi yetu. Kwa hiyo kama una 4x4 yako na una nafasi ya kuja, karibu sana.
Sasa.
Nilikuwa na swali hapa kidogo.
Haya, uliza.
Ya,
Siende mbele tukajiona.
haina shida. Na mimi kwanza niwapongeze kwa kuona juhudi na jitihada zinazofanywa za Mheshimiwa Rais mpaka mnamuunga mkono kwa namna hii. Nataka nifahamu kitu kimoja. Hapa magari yatakuwa 100.
Ndio.
Je, hawa kina mama wajawazito ambao mtawapa hizo kits, lengo ni kuwafikia wakina mama wangapi? Hilo la kwanza. Na ipi mikakati yenu katika kuhakikisha kwa maana kwamba hizi juhudi mnazozifanya za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa mikoa mingineo na wao wananufaika kwa namna moja ama nyingine?
Nitaanza na swali lako la mwisho. Umesema unaitwa nani ndugu yangu?
Ali Thabit.
Ali Thabit. Bwana Ali, nianze swali lako la pili. Mimi nafikiri tuko kwenye nchi huru, kila mtu ana uhuru wa kuja na wazo analotaka, na tunaona watu mbalimbali wanafanya shughuli mbalimbali za kupongeza shughuli ambazo zinafanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan za kuadhimisha miaka 4. Kwa hiyo hii sisi Samia 4x4 tumekuja na wazo hili na tumeamua kwenda katika ushoroba huu, lakini nchi nzima ina uhuru wa kufanya wanachokitaka kwa ajili ya kuadhimisha miaka hii 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu nadhani tutakachokifanya kwa udogo wake au kwa ukubwa wake kitanufaisha watu ambao pengine tuna matumaini yetu tutawafikia. Inapokuja kwenye swala la kina mama wangapi, nadhani kina mama wowote, idadi yoyote ambao tutakutana nao kwa njiani watapata hiyo Samia Delivery Kit ina kit za kutosha kabisa. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hilo, na tutakapokamilisha nadhani tutakapofika Pangani na kurudi tutatoa ripoti na kusema kwamba kina mama wangapi wameweza kunufaika na safari yetu hii ambapo tumekutana nao. Kwa hiyo mimi naomba wajitokeze kwa wingi sana, wakiwa na msafara, tutakuwa tunatembea kwa taratibu kabisa, tutakuwa tunasimama kwenye vituo mbalimbali. Tutakaposimama njoo tuuliza Samia Delivery Kit na tutakupatia, usio na wasiwasi.